Faini ya shilingi 70,000 inaenda wapi? Leo hii tumepiga mabomu ya machozi. Maegesho na parking ina utofauti gani? Maana ile maegesho ndio hiyo parking, lakini wameleta Kiswahili mmoja ambayo kinapumbazisha watu ili tushindwe kuelewa. Naitwa Ombeni Emmanuel Nko. Asubuhi asubuhi tumefahamiwa na Room Parking, tunanyang'anywa pikipiki. Akija cha kwanza anaushika tai roban, anashika roban anaanza kupiga makofi. Shida ni nini? Unataka pikipiki ulipe faini ya pikipiki. Faini shilingi ngapi? Shilingi 70,000. Ni ya nini? Hujalipa ushuru. Tukawauliza tatizo, ndio hivyo mnaambiwa mje mtufamie, mbona tujasikia matangazo? Wanasema sisi tumeagizwa ni mbele kwa mbele. Kwa kweli sisi hatujakataa kulipa hiyo 300. Lakini je, inakuwaje faini ya shilingi 70,000 inaenda wapi? Cha kwanza tunajua hata traffic ya kukamata faini shilingi 10,000. Tambua tunatambua hata mama alisema hivyo. Rais alisema kwa shilingi 10,000. Leo hii hapa shilingi 70,000. Mimi umenikamata asubuhi, sina 100, hiyo 70,000 nitaitoa wapi? Umekamata pikipiki yangu. Wewe mwenyewe ukija hapa, wao mpaka wakija, cha kwanza wanakukupiga na kukusearch. Hata leo mimi simu yangu sina simu yangu, maana waliponikamata tu walianza kunisearch na kunipiga. Tumeenda mpaka Majengo, tumeshuhudia mtu akiburuswa na defender hivi akaanguka chini akakamata akawekwa juu ya defender. Polisi wenyewe wanashirikiana na watu kuwagonga wananchi, waendesha bodaboda na watusaidie. Polisi wameungana na room parking manispaa na mabomu ya machozi. Leo hii tumepiga mabomu ya machozi. Sisi ni wakimbizi. Kitu tunachoomba ni kitu kimoja. Serikali iingilie kati, tuangalie kama ni 300 ibakie 300 kwa siku nzima, sio kwa lisaa. 300 kwa siku nzima tutalipa. 20,000 hatuta, 21,000 tutalipa hiyo faini, maana hatuwezi kuambiwa leo hii tulipe shilingi 21,000 na bado tutoe 300 kila siku ni ya maegesho. Maegesho na parking ina utofauti gani? Maana ile maegesho ndio hiyo parking, lakini wameleta Kiswahili mmoja ambayo kinapumbazisha watu ili tushindwe kuelewa, lakini tunaelewa kabisa kwamba hiyo ni kitu kimoja tu. Wanasema bodaboda ni wabaya, lakini tunaomba kabisa mheshimiwa mkuu wa wilaya hii kazi angalie, maana leo tutakesha hapa kwako na usipoimaliza leo tutalala hapa, tutaamkia hapa hapa mpaka kieleweke.
Tumekaa, tumechukua muda kidogo, tulikuwa tunazungumza, lakini pia na kuelimishana baadhi ya mambo ambayo wengine naweza kusema kwamba mlikuwa mmeyasahau. Na changamoto kubwa ambayo wameiwasilisha ilikuwa ni masuala ya faini ambazo mnatakiwa kulipa kutokana na kutolipa zile gharama za stika ambazo wote nyie mnatambua, kwa sababu ni kila mwaka hilo jambo huwa linafanyika katika manispaa yetu. Lakini kutokana na shughuli zenu ambazo mnafanya, kuna wengine wanaghafilika, wengine wanalipa, na ni sehemu kubwa ambao naweza kusema ni kama sio sehemu kubwa, ni kidogo wale ambao hawajalipa. Kwa hiyo kimsingi tumezungumza na viongozi wenu na nyie wote mnatambua kwamba manispaa yetu ina sheria ndogo ambayo iliyopitishwa ya kulipia 20,000 kila mwaka kwa ajili ya usajili wa vyombo vyetu hivi vya moto. Sasa pale ambapo tunapochelewa kuanzia mwezi Januari mpaka Machi huwa tunalipa shilingi 20,000 bila faini. Lakini ikianza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 12 kunakuwa na nini? Na faini. Na hiyo ndiyo ambayo ilikuwa nyie mnaipigia kelele. Kwa sababu wako miongoni mwenu ambao walionipigia simu, lakini wengine walimpigia meya wakimwambia, bwana, sisi mkuu tuko tayari kwenda kulipa 20,000, lakini hii 50,000 sasa hivi jua limekuwa kali, tunahangaika. Umenielewa? Wengi tu, wengine wameandika mpaka message, mkuu, sisi tuko tayari kwenda kulipia ile 20,000 wala hatupingani naye. Wengine walishamwandikia meya wakampigia na simu. Umenielewa? Kwa hiyo wengine nikasema basi hebu njooni ofisini tuje tukae tuzungumze. Lakini nataka niwaambieni, siku zote mnapokuwa mna jambo, busara lazima takiwa itawale. Sisi tumeelewana? Na njia nzuri ya kutatua jambo si kwa njia ya maandamano. Badala yake mnatakiwa mwende kwa viongozi mkawasilishe changamoto yenu ili mzungumze, mwisho wa siku mnapata majawabu kulingana na changamoto ile. Lakini mnapoamua kufanya vurugu, huo unakuwa ni uvunjifu wa amani. Maanake mtasababisha wengine wanaweza wakaumizwa, umenielewa? Wengine wakaingia kwenye hatia, vitu ambavyo sisi hatuvipendi, kwa sababu tunatambua kwamba shughuli mnazozifanya zinachangia pia katika uchumi wa nchi yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaasa sana, mnapokuwa na jambo lolote, ofisi zenu za serikali ziko wazi, njooni wasilisheni changamoto zenu, viongozi wenu waje, tukae chini, Tuzungumze na mwisho wa siku tutapata mwafaka. Lakini shida moja ambayo nimeiona kwenu, hakuna uongozi wenu wa wilaya. Wa nyinyi maafisa wasafirishaji, hamna uongozi. Mnao viongozi wa kwenye vijiwe, si ndio? Kila kijiwe hapa kina kiongozi wake hapa. Sasa mkimaliza zoezi hili, mimi nawaombeni mkakae sasa, mtafute viongozi wenu wa wilaya, wa umoja wenu, ambao watawasaidia kunapokuwa na changamoto yoyote. Wao ndio wanakuja kukutana na sisi, tunakaa mezani, tunajadiliana, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa. Hili ambalo limetokea, naombeni liwe ni funzo. Tumeelewana jamani? Naombeni liwe ni funzo. Inapofika Januari mpaka mwezi wa 3, kila mmoja ahakikishe kwamba amekwenda kulipa ile 20,000 anayotakiwa kulipa kule manispaa. Mimi nisingependa kuona mivutano isiyokuwa na tija hapa manispaa, na wala msikubali kushawishiwa na watu ambao wasiokuwa na nia njema na nyie, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mkiumia, wao ndio wana nini? Wananufaika nini? Sasa kwa ufupi, tumezungumza na viongozi wenu mambo mengi tu, lakini nataka niwaambie hili ambalo liliwafanya mpaka leo mkazua taharuki, na muwaambie na wenzenu wengine. Tumekubaliana hivi, kuanzia sasa yule, maanake nimeambiwa wako wengine ambao wako tayari kwenda kulipia. Sawa sawa. Wale ambao wako tayari kwenda kulipia waende wakalipie 20,000. Ile nyingine ile faini, sawa, tumekubaliana na meya pamoja na mkurugenzi, tumeamua kuiweka pembeni kwa mwaka huu. Wewe una shilingi 10,000 yako, lipa. Baadaye ukipata 10,000 nyingine nenda kalipe, utakuwa umemaliza kwa mwaka huu. Lakini nataka niwaambie kuanzia 2023, kuanzia elfu ngapi? 2023 sitohitaji tena kuona mtu anakuja kuomba mkuu, naomba mimi nisamehewe kitu fulani. Hicho hatutokubali.